Moja ya mapungufu makubwa ya idara ya usalama wa taifa ya nchini Tanzania ni kushindwa kukabiliana na changamoto kubwa ya utawala katika utawala wa Rais John Magufuli. Na changamoto hiyo ni kwamba Magufuli anaweza kuingia katika historia ya Tanzania kama rais anayechukiwa na watu wengi sana. Hilo lipo wazi, hao watu wa usalama wa taifa wanalifahamu. Lakini badala ya kulishughulikia katika njia stahili, wamejikita katika njia kuu mbili. Moja ni kuwatumia wazembe wao wanaofahamika kama mataga huko mitandaoni kujaribu kumnadi Magufuli katika namna ambayo imekuwa haina ufanisi. Katika kumnadi huko pia wamekuwa wakitumia wapambe kama yule mtu anaitwa Musiba kujaribu kumpamba Magufuli. Lakini ukiangalia ufanisi wao ni mdogo, kwa sababu hawa mataga na hawa kina Musiba ni watu wenye followers wachache mitandaoni, hawana influence ya kutosha. Kwa sababu hii mitandao ya kijamii, ili ujumbe ufike, unapaswa uwe na followers wengi. Maana yake kwamba ukiandika kitu au ukitweet kitu au ukipost kitu kinawafikia watu wengi zaidi. Sio, na pengine hili watu wengi hawafahamu. Cha muhimu sio likes au retweets. Cha muhimu ni reach. Yani reach ni kitu kimewafikia watu wangapi. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuwa wameiona tweet pengine watu 70,000 au watu 100,000, lakini watu wote hao wasichukue hatua yoyote kama ku like au ku retweet, especially kama kitu ni nyeti, kwa mfano haya mambo ya kisiasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili idara ya usalama wa taifa, mataga, kina Musiba wamefeli, wamepata sifuri. Hilo moja. Lakini pili, njia nyingine ambayo imekuwa ikitumika licha hii ya kujaribu kumnadi mtandaoni ni kumhadaa rais, kuto kumwambia ukweli kwamba watu wanakuchukia na wanakuchukia kwa sababu A, B, C, D. Labda moja ya sababu ambazo zinawafanya watu wengi wamchukie Rais Magufuli ni kutokuwa na aibu katika kuinadi sehemu aliyozaliwa Chato. Juzi tumeshuhudia waziri wa mambo ya nchi za nje wa China amekuja na amefikia moja kwa moja huko Chato. Nyerere ametawala kwa zaidi ya miaka 30, lakini hakuwahi kufanya vitu vya ajabu kama hivyo. Mwinyi pia hatukuona akifanya vitu hivyo. Yaani Nyerere hakuwahi kufanya Butiama kuwa ndio makao makuu ya nchi, wageni wa kitaifa wafikie Butiama, kila kinachofanyika kifanyike Butiama. Hakuwahi kufanya upuuzi huo Nyerere. Kadhalika utawala wa Rais Mwinyi pia hakuigeuza Zanzibar sehemu aliyotoka kuwa ndio kama Ikulu. Vile vile marehemu Benjamin Mkapa katika utawala wake wa awamu ya tatu hakuifanya Masasi kuwa ndo mbadala wa Ikulu. Jakaya Kikwete, rais ambaye anatoka hatua chache tu kutoka Ikulu ya Dar es Salaam hapo Msoga, hakuwahi kuifanya Msoga kuwa kama Chato, sehemu ambayo sasa kila kitu kinatakiwa kitokee Chato. Leo nasoma muda mfupi uliopita kwamba shirika la ndege ATC limeanzisha safari za kwenda Chato. Huu ni upuuzi, kwa sababu nataka kuliua ili shirika. Huko Chato kuna nini hasa cha kufanya kuwe na safari za muhimu, kutaka kuukuza huu mji kuwa muhimu? Lakini haya ni mambo ambayo idara ya usalama wa taifa walipaswa kumshauri rais kwamba unapofanya vitu kama hivi vinajenga impression mbaya, vinajenga taswira ya kujipendelea, vinajenga taswira pengine ya kudhaniwa kwamba unataka kutawala milele, kwa sababu kama huna mpango wa kutawala milele, kwa nini hutaki kufanya kijiji unachotoka kuwa ndo muhimu kuliko vitu vingine? Kwa hiyo hili ni moja ya mambo ambayo nadhani taasisi hii aidha inaogopa kuyafanya kwa kuchelea matokeo, au ni kwa sababu imejaa watu ambao hawana uwezo, kwa sababu hii taaluma ya intelijensia inataka watu wenye akili. Sasa unapochukua mazuzu tu mtaani na kuwakabidhi jukumu kama hilo, inaweza kuwawia vigumu, inawawia vigumu kutekeleza jukumu hilo. Lakini lengo la makala hii sio kuzungumzia haya iliyopita, kwa sababu tukumbuke tu kwamba wakati haya yote yanatokea, tayari baadhi ya watu ambao walipaswa kuwa wamesimama kidete kulalamikia kwa mfano matokeo ya uchaguzi, tayari nao wameamua kuunga mkono jitihada. Hapa nawazungumzia chama cha ACT Wazalendo ambacho licha ya kuporwa uchaguzi huko Zanzibar kimeamua kushirikiana na serikali ya Zanzibar, ya CCM ya Zanzibar, katika hicho kinachoitwa serikali ya umoja wa kitaifa. Na utetezi umekuwa ni kwamba katiba ya Zanzibar inaruhusu. Katiba gani? Katiba hiyo hiyo iliyosababisha zaidi ya wanachama 10 wa chama hicho kuuawa Kwa hiyo huu ni utetezi tu ambao unataka kuhalalisha ulaji madaraka na vitu kama hivyo, lakini huu sio wakati wake, sio wakati wa kujadili masuala kama hayo. Sishajadili huko nyuma, labda tutapata wakati mwingine huko mbele kufanya tathmini ya vitu kama hicho. Nilichotaka kuongelea leo ni taarifa ambayo watu wengi wamepokea kwa furaha. Kulikuwa na kura ya maoni inaendeshwa mtandaoni ya kutafuta African Political Leader of the Year, mwanasiasa bora wa mwaka 2020. Kura hii ya maoni ilikuwa inaendeshwa na jarida la mtandao, jarida linalofahamika kama African Leadership Magazine. Sasa kulikuwa na majina kadhaa, mmoja ni rais wa Ghana Nana Akufo Addo, lakini pia John Magufuli rais wa Tanzania, pia kulikuwa na rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Macky Sall wa Senegal. Kwa hiyo matokeo yametoka na kulikuwa na jitihada kubwa za mataga na wapambe huko mtandaoni kujaribu kumnadi Magufuli, ili kwa sababu hawa watu kazi yao kubwa ni kumhadaa Magufuli kuwa anapendwa. Kwa hiyo wakawa wamemhadaa kwamba anapendwa, watahamasisha watu kwa mtandaoni wampigie kura na hatimaye aweze kushinda. Lakini matokeo ndio yametoka. Huyo rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ameibuka mshindi kwa kupata asilimia 54 na 30 zaidi ya kura zilizopigwa, na wa pili ndio Magufuli amepata asilimia 43.83, halafu watatu ni Ramaphosa asilimia 1, na wa nne ni huyo rais Macky Sall wa Senegal ambaye amepata asilimia 0.77. Hizi kura zenyewe sio za kuchukuliwa kiumuhimu kihivyo, japo watu wa Ghana pia wamefurahi kwamba rais wao kuonekana mshindi. Hili gazeti mara nyingi linachapisha habari ambazo zinakuwa kama zimeandaliwa kunadi taasisi. Tanzania imekuwa ikiwa featured mara kadhaa katika hili gazeti ambalo linachapishwa hapo London. Kwa hiyo habari hii imepokelewa kwa furaha na watu wengi kwamba Magufuli ameshindwa kwenye hii kura ya maoni, kwa sababu angeshinda sijui ingekuwaje huko mtandaoni, maana mataga wangepiga kelele, umeona Rais Magufuli rais wa mwaka sijui nani, sijui sasa hivi watasema kitu gani. Na wamehamasishana kwelikweli, yani walikuwa wanahamasisha watu kupiga kura mtandaoni, Jamii Forum huko. Jitihada kubwa zimefanyika, lakini hili ni fungu la kukosa. Na mnajua hivi vitu mnaweza kujaribu kufanya hadaa, kuwafanya watu wote hamnazo, lakini mwisho wa siku ukweli hutamalaki, na hapa ukweli umetamalaki. Kama ambavyo Magufuli si maarufu huko Tanzania, pia si maarufu kiasi katika viongozi wa bara la Afrika kama ambavyo mataga walikuwa Kenya. Anyway, basi nimeamua tu kuletea story, pengine huenda nawe ikakufurahisha, kwa sababu mimi nimefurahi kupata taarifa hizi kama watu wengine. Basi tutakutana katika toleo jingine. Asanteni.